Hatuko nao, lakini hivi sasa wako hapa tena kwa ajili ya kuendelea kukupa dondoo kadha wa kadha za kiafya. Ni kwenye sehemu yetu nzuri ya Afya Check. Mimi ni Matias Njibala, wenzangu Shadrack Janga pamoja na Teddy Hankungwe, lakini pamoja nasi hapa studio yuko Dr. Patrick na Dr. Benjamin. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Habari za masiku?
Salama za hapa.
Hapa ni kwema kabisa, tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri sana. Sijui kwenu.
Sisi tuko vizuri na tumerudi, tuko na afya tele pia. Kwa tuendelee kulisogeza gurudumu.
Hakika. Kulikuwa na watu nawaza kwamba imekuwaje mambo ya hapa na pale hatuyapati tena.
Aha.
Kwa kila ikifika Jumanne lazima tupokee ujumbe.
Okay.
Na wengine huwa wanatuma tu inawakutia umo umo. Si mtasikia Utasikia mimi naona ute ute, sasa naanza kuwaza jamani, mbona tunachozungumza na hiki haviendani?
Anatanguliza.
Unajua tu kumbe leo Jumanne.
Pasi ndefu hiyo inaitwa. Unapiga pasi ndefu utaikuta mbele.
I say. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu Dr. Patrick.
Asante sana.
Naam. Karibu Dr. Ted.
Asante sana.
Sawa jamani, leo kitu gani mezani?
Leo tunazungumzia afya ya akili ambayo na yenyewe ni sehemu muhimu ya afya ya binadamu, kwa sababu kama tunavyotibu magonjwa ya afya ya mwili ya kawaida, kama tunavyotibu malaria au tunatibu kisukari au kama ni shinikizo la damu, vivyo hivyo na upande wa akili pia kuna muda tunapata changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo na yenyewe ni sehemu muhimu ya afya ya binadamu ambayo inatakiwa pia kupewa jicho la pekee.
Okay.
Kwa hiyo leo tutazungumzia au tutajikita kwenye afya ya akili, na kwenye afya ya akili tutazungumzia kitu gani hasa hasa? Leo tutazungumzia msongo wa mawazo pamoja na sonona, au kwa kitaalamu wanaita msongo wa mawazo tunaita stress, lakini sonona kwa lugha ya wenzetu wanaita depression.
Okay. Okay.
Kwa ndo tutajikita hayo maeneo mawili. Ni vitu viwili vinafanana kidogo, lakini vina asili tofauti na vinakuja kwa namna tofauti tofauti. Kimoja kinakuja hivi, kingine kinakuja hivi, lakini ukiviangalia kwa mbali kwa nje unaviona kama vinafanana.
Matokeo ni kama yale yale.
Kama yale yale. Ni kama 6 na 9.
Sawa. Na katika kipindi kama hiki hayo yapo sana. Yapo sana.
Kipindi kama hiki.
Kipindi cha radio ama
Kama hiki cha baridi.
Aha.
Aha. Okay.
Kwenye nchi yetu kuna baridi, unajua misimu kama hii.
Baridi na sonona au yani sijakuelewa.
Watatuambia madaktari nini shida inasababisha.
Dr. Mjibala ameshatanguliza, ngoja tumsikilize na yeye anavyoileta.
Maana udaktari wake sijauelewa.
Okay.
Utaona tu hapo.
Ana maelezo, ana maelezo.
Unaweza ukatoa tu afu ukose data.
Bwana, tunazungumzia watu wanasema ugumu wa maisha, mambo ndo kama hivyo. Mwananchi ametuambia pia hapo kwamba wanatafuna hela,
Lakini huu ni msimu wa mavuno, kwa hiyo hizi zinatoka wapi?
unavuna ukipanda, kama ulipanda. Tavuna usipopanda.
Okay, basi sawa.
Sawa, karibu jamani. Karibuni sana, tuanze moja kwa moja. Nani nachokoza mada?
Nitachokoza mimi mwenyewe kwa sababu tayari nishachokoza na wewe ushachokoza huko. Tutaanza na stress au msongo wa mawazo.
Yeah.
Na msongo wa mawazo au stress ni kitu gani? Kwanza kwenye maisha huwezi ukakwepa stress. Yaani kila mtu ana stress zake, ila tu tunatofautiana. Na stress ni sehemu muhimu pia ya maisha, inamaanisha unaishi.
Okay.
Lakini kuna kiwango sasa ukivuka inakuwa sio tena kuishi. Unakuwa una changamoto. Utaishi lakini Unakuwa uko kwenye changamoto ya hiyo stress.
Okay.
Kwa sababu stress ni mwitikio wa mwili na akili kutokana na changamoto tofauti tofauti ambazo mtu anakutana nazo. Na kwenye maisha changamoto huwezi ukazikwepa. Ni sehemu ya inayokufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Ni sehemu inayokujenga, ni sehemu inayokukuza kiakili, lakini pia na kimawazo. Kwa hiyo stress huwezi ukaikosa. Lakini tu ni unaishi nayo vipi, hapo sasa ndo changamoto inapokuja. Na stress hizi hutusaidia kufanya maandalizi ya vitu fulani. Kwa mfano, kuelekea kwenye mitihani kwa wanafunzi.
Mm.
Yaani kuna namna tu hivi kitu fulani nimekipitia bado inabidi urudi ukakipitia.
Mm. Okay.
Una tukio, kuna sherehe, sijui itakuwaje, tutaweza kuwahendo hawa wageni?
Mm.
Yaani unaanza kujipanga, kitu fulani kipo hivi, kitu fulani nimekirekebisha. Ni stress unapitia, si ndio?
Okay.
Za kawaida, si ndio?
Okay.
Haya, kwa sisi wapenzi wa mpira, Simba na Yanga Jumapili tutatoboa.
Mm. Tutatoboa. Mm.
Hivi fulani hana majeruhi.
Mm.
Ini lazima utapitia. Kwa wale wawekezaji nao, sijui mkeka utakubali huu.
Mm. Watu wa kubeti. Mm.
Dakika ya 90 umeweka over sijui anda ngapi sijui, alafu dakika ya 88 bado ni nunge nunge.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaona kabisa hapa kila kitu kimeenda. Na mpaka hapo ukiangalia stress ina sababu za nje. Unaona? Yaani kuna sababu ambayo ni nje, ambapo katika hali ya kawaida mara nyingi sasa ukishaondoa tu ile sababu, huyu mtu anarudi kawaida.
Mm.
Mpira ukiisha, kama umeshinda ni sherehe, si ndio?
Mm. Yeah.
Mtihani ukishapita, kama ulilengwa au yalikuja yale ambayo na wewe ulikuwa umeyapitia,
Mm.
hauna changamoto hiyo tena, si ndio?
Usha. Okay. Mm.
Sherehe ikishapita, matukio yameenda vizuri, limeisha hilo,
Mm. Mm.
si ndio?
Mm.
Kwa stress ni sehemu ya maisha, hatuwezi tukaikwepa.
Okay.
Sawa? Sasa stress ni kitu gani? Ni mmenyuko au mwitikio wa mwili kwa muda mfupi dhidi ya changamoto au hatari tofauti tofauti ambazo binadamu anakutana nazo.
Okay.
Na kama nilivyotangulia kusema kwamba husababishwa na matukio ya nje kama ambavyo tumeyataja baadhi hapo. Inaweza ikawa ni madeni, kuna watu wana stress za madeni, kuna watu wana stress za kazini, lakini kuna wengine ni sherehe, mipira na changamoto zingine zingine. Na ni hali ya kawaida kama tulivyosema, ila tu kuna kiwango kizidi inakuwa ni changamoto. Na katika hali kama ile, mwili huwa unaondoka kwenye ile kawaida yake, unaingia kwenye fezi nyingine kabisa ya wewe sasa kutaka kujilinda dhidi ya kile kitu. Ndo maandalizi yale unayokuwa unayafanya, kama liko ndani ya uwezo wako. La mpira liko nje ya uwezo wako, utasubiria tu wanaoingia uwanjani wamalizane huko.
Mm.
Lakini yale yaliyoko ndani ya uwezo wako ni mwili wako unaanza kujilinda, unatengeneza namna ya kujilinda ili kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Na mwili unaposhindwa sasa kutatua changamoto hiyo au changamoto iliyopo mezani, huathiri kazi zako, yani utendaji wako wa kazi hautakuwa sawa kama ukishindwa kutatua hizo stress zinazokupata.
Mm. Mm.
Itaathiri kama ni mwanafunzi masomo yake, sawa, lakini pia mahusiano na familia kiujumla unaweza ukaathirika, kama kuna kwa mfano wale wa madeni, sawa.
Mm. Okay. Mm.
Lakini tukumbuke kwamba kwenye haya matukio yote haya ya nje, Sio kila mtu atakuwa na mwitikio wa aina moja. Yaani mimi nitakavyoitikia kuelekea mtihani ni tofauti na wewe utakavyoitikia kuelekea mtihani, ni tofauti na Patrick atakavyoitikia kwenye mtihani. Kuelekea kwenye tukio la sherehe, Teddy ana mwitikio wake kabisa. Mimi nina mwitikio wangu. Sasa tofauti ya miitikio hii inatokana na nini? Muda mwingine inatokana na experience. Experience ya mtu. Yaani kama ameshakutana navyo vya kutosha, anajua. Ko atapata, lakini yani kuna namna anairekebisha na inakuwa sawa.
Kawaida.
Haimsumbui sana. Tofauti na mtu ambaye ndo anaelekea kwenye tukio lile kwa mara ya kwanza. Sawa? Lakini kingine ni ustahimilivu, au kwa lugha ya kitaalamu wanaita resilience. Yaani mtu unaweza kustahimili tukio lile kwa kiwango gani. Sawa? Kwa experience, ustahimilivu, lakini muda mwingine msaada wa watu wanaokuzunguka, watu wako wa karibu, pamoja na uwezo wako wa kuhimili matukio ya aina ile. Sasa dalili za mtu mwenye stress ni dalili zipi? Zinagawanyika kwenye makundi tofauti tofauti, kwa sababu hata unavyokuwa na stress, kila mmoja na namna anavyoonyesha stress zake. Kuna dalili za kimwili, kuna wengine wana kichwa kinakuwa kama kinamuuma, kuna mwingine anahisi uchovu, kuna wengine wanakosa usingizi. Sawa? Na kuna wengine mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio sana kuelekea kwenye matukio fulani fulani. Kuna wengine kuna mabadiliko ya tumbo. Kwa mfano, kuna wengine kuelekea kwenye mechi ambayo yeye hata haimuhusu, yani anaweza akawa anajihisi kama tumbo limevuruga yani.
Inakuwa kubwa. Sasa kukagua miradi na mbio za mwenge.
Unaweza ukajikuta unakimbiza. Unakimbiza chapu tu.
Da.
Tunatofautiana, si ndio? Lakini kuna mwingine wala hivyo vyote havimpati.
Aise.
Lakini kuna mabadiliko mengine ni ya kihisia. Sawa, jinsi ya kuhisi na inabadilika. Kwa hiyo unakuta mtu anakasirika kwa urahisi akipatwa na kuelekea kwenye tukio fulani. Au mwingine analemewa, yani vinamshinda kuvihendo mpaka anapitiliza, anakuwa analia tu muda wote. Kuna wengine wanaingiwa na hali za wasiwasi, na wengine kushindwa kuzingatia au kuconcentrate, kufocus, anashindwa. Lakini kuna wengine wanakuwa na mabadiliko ya tunaita mood changes. Yani kidogo tu amekasirika, furaha imepotea kidogo tu akikumbuka kitu fulani. Na kuna wengine wanakuja na mabadiliko ya kitabia. Sasa wale wenye mabadiliko ya kitabia mara nyingi huwa ni kama namna ya kucope na ile stress, kwamba ana madeni, kwa sasa ili kujitoatoa huko huwa anaita anaweka pause, anaenda kuwaka au kupiga vyombo, kulewa, ngoja tuseme hivyo.
Na kwa wanawake tuna wengine wanajikuta kabisa wameingia kwenye nini, kwenye siku zao kwa sababu ya stress.
Unaona?
Kwa wakati sisi tunakimbiza tumbo limevurugika, nyinyi.
Baadhi sasa wanaenda huko.
Ndio hicho, ndio maana nikasema kwamba
Kwa mfano mtu labda amesikia msiba labda ambao unamhusu karibu, yule mtu obviously anaweza kupata tumbo namna hiyo, lakini pia kwa mwanamke anaweza pia kuingia kwenye yes.
anaweza akaingia kwenye siku zake.
Sasa hivi vitu si kwamba vinatokea tu, ni kwamba yani matokeo tunayoyaona katika mwili, yani kwa mfano labda mtu anaendesha ghafla, mtu anapata huzuni ya ghafla, mtu analia sana, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ni kwamba haya ni matokeo ya nje tunayoyaona, lakini kwa ndani kuna vitu vinatokea.
Homoni ama vichocheo vinatolewa. Kwa hiyo ndo maana kwa nje sasa tunaanza kuona dalili kama hizo, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuna vichocheo kama adrenaline na corticosterone. Hizi ni aina ya homoni ambazo zinatolewa. Matokeo yake sasa vitu vingi vinaathiriwa, ikiwemo kinga ya mwili, ikiwemo matokeo sasa ndo tunakuja kuyaona, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kwa wanawake ambao walikuwa wanakaribia kuingia katika siku zao, unajikuta ameingia, labda itakiwa aingie labda siku 2 au 3 baadaye, unajikuta ameingia leo. Kwa hiyo si vitu ambavyo vinatokea tu kwamba kwa sababu ana stress basi sisi tunaona kwa huko nje tunahisi tu ni kwamba ni kitu kirahisi. Hapana, ni mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya mwili.
Okay.
Yes.
Na mwingine kama ni mjamzito anaweza akajikuta uchungu unakuja.
Asante sana. Okay.
Kwa hiyo tunatofautiana kwenye kuchukulia hizo. Kwa mabadiliko mengine ya kitabia, wengine wao wanakosa hata hamu ya chakula kabisa.
Na wengine
Au sio kukosa hamu ya chakula, anakuwa anafukia sana.
Anakula sana.
na tukienda kwenye kukosa usingizi, kuna wengine wanalala sana sasa. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea.
Haya bana.
Hiyo ni stress.
Na
Akula huyu.
stress yenyewe ni mwitikio tu. Kwa hiyo katika ule mwitikio kuna aina kuu mbili za stress. Kuna distress na eustress. Sasa haya mabadiliko tunayoyaona, moyo kwenda mbio na nini, hii sasa ni aina ya kwanza ambayo tunaita msongo mbaya, ambayo kwa kitaalamu inaitwa distress. Kwa hiyo hizi dalili zote ambazo tumezizungumzia hapa ni za distress. Lakini dalili aina ya pili inaitwa eustress ama msongo mzuri, ambayo sasa huu unakusaidia wewe kukabiliana na zile changamoto. Yaani umekutana na changamoto labda za madeni, manake mtu utakuta anafanya kazi kwa bidii ili alipe deni.
Okay. Ili alipe deni.
Lakini wale ambao wanashindwa sasa kukabiliana nazo ndo wanakuja kuonyesha hizi dalili ambazo tumezitaja. Kwa hiyo hizi dalili nzuri haziko sana, kwa sababu wengi akishapata tu zile changamoto anakimbilia, anakuwa distressed.
Okay.
Kwa maana yake sasa hizi msongo mbaya tunaanza kuuona. Lakini wapo katika maisha, wewe unaweza ukawa mfano mzuri, wapo wasikilizaji wanaweza wakawa mfano mzuri pia, si ndio? Tukiangalia labda katika familia zetu, wazazi walipokuwa wanakutana na changamoto labda za kutusomesha au labda nyumbani hakuna chakula, unakuta mzazi anatengeneza namna ya kukabiliana na zile changamoto. Labda anaweza akapunguza idadi ya milo, mtakula asubuhi, mtakula jioni. Mlikuwa mkirudi kutoka shule labda mnaenda kucheza, mnaambiwa tunaenda shambani.
Au kuna
Likizo tunaenda shambani, tunaenda kulima. Kwa hiyo kuna namna inaongeza uzalishaji na inapambana na ile changamoto. Hii sasa ndio tunaita eustress ama msongo mzuri.
Okay. Safi sana. Asante sana.
Na kuna wengine sijui chakula kimefanya nini nini, watoto mnakunywa uji, wanaambiwa kingine kinachemka hapo, kumbe ni hamna chochote kinachoendelea pale. Mtakunywa uji, mtaenda kulala, wao wanajua watakavyoishi.
Au unakuta kinachopikwa ni mawe, hakiivi mpaka watoto wanapata usingizi.
Kwa hiyo ni upande wa stress. Kwa hiyo basi nadhani tuhamie upande mwingine wa pili, twende kwenye depression sasa, au sonona.
Okay. Sawa, ni tayari dakika 24 hivi sasa. Msikilizaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, ni Sauti ya Asubuhi na studioni tuko na wageni wetu hapa kutoka pale St. George Polyclinic, wataalamu hawa afya ya binadamu, na leo tunazungumzia masuala ya msongo wa mawazo na yako hapa ameyagawanya kitaalamu. Tumemsikia Dr. Benjamin hapa akianza na stress. Sasa tuende kwenye jambo lingine. Bila shaka Dr. Patrick uko tayari kabisa kutupa matatizo.
Ninawapa uponyaji jamani. Hivi vitu mwanzoni tulitaja vitu viwili.